Hi ladies and gentlemen, how are you doing? Welcome to the new show Hukuniwapi? Machakula mingi wanauliza ni za wapi? You love food? Are you a foodie? Do you love going to those joints that have good food? This is your vlog, this is your channel. Subscribe. Welcome to Hukuniwapi. Hello? So guys, welcome to episode 1. Hii ni episode yanu ya Hukuniwapi? Machakula zimenizunguka. Kata buda. So ladies and gentlemen, welcome to this episode 1. And as I told you, Hukuniwapi will be traveling and going to those, unajua tule tu joints. Tunapikanga chakula tamu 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 tamu. Si hoteli kubwa. Kuna tule tu joints mnajuanga tu, twendeni hadi mahali fulani. Unaweza fueleta gari yako uende hiyo place because you know the services, the food, the ambience is mwah, something to die for. So if you know a place in your area that they cook a very good food, kaka join tu fulani, please DM me on my Instagram shaniqwakarishizo on all platforms. Alafu nitakuja, we have lunch with you. So welcome to episode 1. This is Kiamumbi Fish Farm. For those who don't know Kiamumbi, Kiamumbi iko unaona Thika Road, eh? Uingilie pale TRM, uende kaunda 44 Kamiti Road. Ukipita 44 unafika unaingia Jacaranda, after Jacaranda ni Kiamumbi. Okay? I hope I'm not wrong. Kabla ufike Maziwa, okay? So into Kiamumbi Fish Farm. Now, I used to live in Kiamumbi. That's how I knew this place, eh? And I have a story before the food comes. Eh? I have a story. By the way, Kiamumbi, they don't buy fish. No, wanajitengenezeanga fish zao. Wako na ponds huku, wako na fish ponds, wako na hizo nursery, so zina grow kutoka utotoni, zinafika, tunakula. Wanaekelea tutoto twingine, tunakuwa, tunakula. Hiyo ndio kazi. Okay, so now, ladies and gentlemen, my director is laughing behind there. I want to give you a small experience of Kiamumbi that makes me really remember Kiamumbi. So as I told you, nilikuwa naishingi Kiamumbi, all right? So then nikahama nikaenda na huko Mirema. So now after nimehama, like maybe few days after nimehama, I came, by then I used to take alcohol, okay? So nikakuja na huku 44 kukata maji 1212, all right? Zikashika, zikariet, zikang'ang'o. Mimi unajua of course kuna venye ziking'ang'o unasikianga njaa. So mimi nikasikia njaa, akili yangu ikaniambia, ah, fish farm, fish farm. Nikachukua nduthi teketeke, prrrr, nikakuja hadi hapa. Kufika wakaniekea fish, nikamwambia mimi sitakulia hapa, nifungeni take away niende nayo nyumbani. Wadau wakubwa, wakuu, mabigi, maslay queen, watu wangu, my viewers, nilijionea siku mrefu. Umewahi leo ukasahau kwako? Nilifungiwa fish, nikaambia huyo nduthi, haya sasa nipeleke kwangu. Nikaenda trrrr, tukaenda nduthi kama ingilia hapa, tokelezea hapa, ingia hiyo kona ingine, ingia, ingia, pap, nikafika, nikamlipa how much? 100, shika pesa yako. Nikafungua gate vizuri, nikapanda stairs, nikapanda stairs, nikaenda nyumba 388, 8B, nikanoka kang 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 kang. Kang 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 kang. Nashindwa kwani mama amelala. Na knock tena kang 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 kang, na stima zimewashwa. Nikasikia huko ndani, ni nani? Akakuja. Nikashindwa, hii kwani mama leo amekuwa mweupe aje? So akafungua mlango. Ai! Nikashindwa ni pombe zangu ama mbona huyu dem anakaa familia. Akaanza sema. Nikamwambia sema, mimi sema nataka kuingia kwangu. Akaniambia, excuse me, ati huko ni wapi? Si kwangu, nataka kuingia kwangu.
Akaniambia, "Wewe huku, you know you used to live here but you don't live here anymore." Kumbe nilienda mahali nilikuwa naishi kitambo, nilisahau kama nilihama. Bado niko Kiamumbi. Boss, umeitiwa soldiers. Kumbe soja uwanga wametrainiwa taekwondo. Marafiki zangu niliguzaguzwa, nilishikashikwa, nilikong'orio na wakakula samaki yangu. Naamka asubuhi mahali nililala kwa huto tunyumba twa soja hapo nje, napata tu mifupa na kaugali walibakisha kaugali kadogo na wakanifukuza.
So guys, chakula ndio nataka kuja the fish. You guys are gonna enjoy this. Tafadhali mahali uko, sit tight, enjoy this fish. Usimwage mate. Mungu alisema usije ukatamani cha nduguyo. Mtegemea nundu ni kinundu. Let's enjoy the fish.
So ladies and gentlemen, this is the fish we've all been talking about. Hii ndio samaki. Hii samaki inakuanga ah, man. So ukiangalia vizuri tu greens, kuna vile tumepikwa sijui na kitunguu gani, tuna shine shine hivi. Ukiangalia samaki kuna kariaria, si karia, cream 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 hivi, sijui wameweka nazi, ameweka nini. Kwa umbali naona kuna dania zimemwagiliwa mwagiliwa mashine shine. Ninaona bado kuna carrots. Carrots ndio nione. Kwani umedhani star sio mbona mnaniwekea karoti mingi hivyo? Hamuoni nikiendelea kimaisha? So anyway, pia naona kuna yani samaki samaki na hiyo ugali ni ile inaitangwa ngonja kuto. Sije ngonja kuto of course. Hiyo ugali you advise usikule saa 7, ukikula saa 7 utalala the whole afternoon. So unakuja kukula kitu majioni jioni eh. Eh, juu ukikula unakosa oxygen kwa kichwa. Very funny. Umeienda mahali food ni yako, ni yako, yes, si ya mtu mwingine. Uko kwa line unangoja uweke food na food ni yako, ama uko nayo kwa meza unangoja kuosha mikono, food ni yako but bado unamwaga mate. Hivyo unasikia ni yangu, yes, lakini nasikia huku salivary glands zinaniwasha washa huku. So let's try this guys, eh. Ah, yes. Ooh. Ay, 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 ay. Oh. Ona tu. Ay, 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 ay. Mm. Ai, mama yangu mzazi. Mm. Mm. Ni aje? Ulikuwa unaningoja? Mm. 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 Sorry. Nilikuwa nimesahau to take it to another level. Director wangu nasema nilikuwa nimesahau, anasema mm. Let me show you well. Pole. Unakula githeri? Ni time yako. Hatuwezi control kazi ya Bwana. Mm. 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 So ladies and gentlemen, thank you very much for watching. Niallow nimalize food is bad manners kuongea sana kama nakula. Then kindly let's meet on the next episode, all right? Please tell us which chuom you know, which joint you know that prepares good food in your area. Then we're gonna come to that place and have lunch with you right there, all right? This has been Huku ni Wapi? Huku ni Kiamumbi Fish Farm. Thank you very much. May God bless you and remember to subscribe. I love you. Bye.